Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mimi nimekuja nimecheza, nimepambana kwa sababu Mungu naye kupenda mimi nacheza vizuri hivyo. Na wao wamekuja sasa hivi sio kama yuko wachezaji vibaya. Baachia tu muda batacheza, bataonesha mpira, ataonesha mpira alafu ataendelea vizuri tu. Mpira uko hivyo. Leo utachukua mchezaji unaona yuko vizuri, alafu amekuja tofauti na pale unaona kwa timu. Na tuseme kama leo naamka vizuri, kesho naumwa, ndio mambo mpira ndio hivyo tu. Najua tu Mungu awasaidie, batacheza tu vizuri kwa sababu timu kubwa. Kwa sababu na timu kubwa huwezi kumpa mchezaji muda kucheza. Timu kubwa huwezi kumpa mchezaji muda. Anakuja tu anaonyesha performance yake. Kama Mungu akubali acheze vizuri atacheza. Kama anakataa ataondoka ataenda sehemu nyingine, sehemu nyingine anaenda kule atacheza vizuri. Ndio maisha mpira ndio hivyo tu.
Mukoko, ulikuwa kwenye siku ya uzinduzi wa utambulishi wa Mwananchi. Juzi kulikuwa na tukio la Mwananchi. Kama ulipata bahati ya kuliona, ukiona ama ukikumbuka tukio la Wananchi lile, unavuta picha namna gani? Unakumbuka nini?
Nimekumbuka vitu mingi sana, mingi sana kwa maisha yangu. Ilikuwa mara kwanza natoka Kongo na kuja kucheza Tanzania, banapokea mimi hivyo. Nilikuwa na furaha sana. Alafu na mimi mwenyewe nimepambana, nimeshukuru Mungu sana kupambana maisha yangu kucheza vizuri kwa Yanga mpaka sasa hivi unaona. Sio kama mashabiki ya Yanga, mashabiki wote tu ya Tanzania, ya timu yote banakupenda mimi kwa sababu nimepambana kwa ligi ya Tanzania, ndo imeita wachezaji nyingi bamekuja kucheza Tanzania. Ndio.
Juzi alihojiwa Shishimbi akasema moja kitu ambacho anajuta, jina lake alitajwa kwenye midomo ya mashabiki wa Yanga, tofauti na Mukoko, tofauti na Bangala na wengine ambao mlipita Yanga. Yeye anajutia hiko. Unadhani wewe uliwezaje kutengeneza jina lako wananchi kukuimba hata kama upo, lakini wana Mukoko bwana alipita kwenye kikosi chetu?
Unajua kwa maisha mpira kama familia, kwa na watoto ningi, mama alikuwa na mtoto anapenda sana huyu hivyo, ndio mambo mpira ndio hivyo. Mimi nimekuja kwa maisha yangu Mungu amempa mimi, napenda kwa watu. Sio kama achana mambo mpira, hata mambo ya kawaida nakaa na watu, najua kukaa na watu. Kila mtu anajua kukaa na watu. Alafu na mimi najua kukaa na watu. Niko na watu wa kawaida nakaa kama mtu kawaida. Nakaa na watu wakubwa nakaa kama mtu mkubwa. Ndio maisha yangu napenda, ndio hivyo tu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwakatalia Simba kusaini mkataba wao? Wakati Simba wamekuja kukupa mkataba, akamwambia bwana, mimi bado nipo Yanga. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Na Simba walitumia ushawishi mkubwa namna gani kuhakikisha kwamba unavaa jezi ya nyekundu na nyeupe?
Sielewi vizuri.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwakatalia, kukataa ofa ya Simba kwenda kucheza Simba?
Ya Simba. Mimi sijui kwa sababu naona kama washabiki ya Yanga naongeza Yanga banaona kama mimi napenda Yanga sana. Unajua sisi mimi hapa timu yote nacheza napenda sana. Sio kama nimecheza Yanga napenda Yanga sana, hapana. Maisha yangu ndio mpira. Sasa hivi niko nyumbani. Hauna mtu anakuja tu Mukoko umecheza Yanga njoo chukua tairi, hapana. Ndio maisha yangu. Nilikuwa nacheza Simba nitapambana kama nimepambana Yanga kwa sababu maisha yangu. Sio kama nasema tu nimeenda Mazembe tumecheza na Yanga. Nimecheza mtu, kila mtu ameona Mukoko amecheza amepambana kwa sababu timu yangu kule inachukua mshahara. Na hivyo hivyo tu hapa kama naenda timu nyingine tunacheza na Yanga, kama napata nafasi ya kufunga goli nitafunga. Siwezi kusema ndo napenda Yanga sana. Timu yote napita ndo napenda. Nimecheza timu ya Kongo nyingi sana napenda, nimecheza Mazembe, nimecheza Yanga. Ndo hivyo tu. Na timu nataenda, Simba anakuja, timu fulani atakuja. Natapenda kama kawaida tu. Siwezi kusema nimecheza na Yanga siwezi kucheza vizuri kwa sababu tunacheza na Yanga, hapana. Maisha yangu mpira. So hivyo.
Mukoko, hapa juzi kuna clip ilikuwa ilitembea ya Mayele na Jesus Morocco kwenye mitandao ya kijamii, ikazua taharuki baada ya Morocco kwenda kumuomba hela Mayele. Kila mtu akawa anazungumza la kwake. Uliona ile clip na hawa ni ndugu zako, ulijaribu kuwazungumza na unaizungumziaje ile clip?
Unaona sisi wa Afrika tunachukua vitu kama kubwa sana. Alafu tunaona tunaangalia timu kama tunasema Barcelona, wa timu ya kule kule. Sijui kama hapo unaitaka nini, sisi tunasema kama Europe. Kule kawaida tu. Usaona Mbappe atoa diza yake anaenda anampa mtu. Sisi kama mtu anafanya hivyo, watu wanaanza kuweka maneno, na kama tunataka kwa mpira sisi ya Afrika iende mbele, tuwezi kuangalia vitu kama hivyo. Na bamezunguka kwa sababu sijui vitu imetokea kule. Kila mtu anataka kuongea, unajua social media kila mtu anataka kuongea tu.
Kuongea
Na balikuwa na yeye nini bamekutana wapi Rwanda, alafu Mayele amefika amepigana Simba, amekutana nini hotel.
Rwanda.
Amempa yeye, sijui kama unaona amempa yeye bameshika. Alafu anataka kufanya kama tunaona Europe kule, Mukoko njoo nini kuangalia mpira, nampa wewe Diaz, nampa wewe nini. Unaona?
Kwa kawaida tu sisi tumechukua kama anaomba hela pala Jiji sasa iko na hela yake, haiko na nyumba Kongo, haiko na maisha yake. Unaona? Kama amefanya hivi amekuja kufanya hivi kwa sababu kufurahisha rafiki yake. Unajua sisi tunapenda, hata mimi nilikuja kuangalia mechi ya Yanga amecheza na Tabora hapa, nilikuwa juu. Boyeli ndugu yangu mdogo wangu. Nimekuja kwa sababu hata amekuja kumpa mimi jezi, atakuja kuchukua jezi yake. Naona tu kwangu nataona vizuri. Unaona? Sijui kama watu wanachukua vipi, ndio maana unaona watu wanasema ameenda kuomba hela. Hela amechukua kwa sababu kumpa watu walikuwa nyuma yake.
Okay.
Ndio maana hela amempa yeye, chukua hela mpa watu kwa sababu unaona watu nyingi sana. Ndio amechukua hata kumpa watu wake hela. Kwa sababu yeye anacheza, anachukua mshahara. Hela amempa, hela Jesus amechukua, haiwezi kusaidia yeye. Kwa sababu timu anacheza anachukua mshahara.
Ndio.
Amechukua kwa sababu kumpa watu wa nyuma.
Watu wa nyuma.
Ndio maneno imeenda, amekuja kuomba hela, ndio hivyo tu. Alafu sio kama amekuja kuomba hela kwa sababu sasa kutana hotel amempa yeye kiatu. Kwa nini hawezi kumpa hela kule kule?
Kabisa.
Ah, sawa.
Sasa umesema Andrew Boyeli ni kijana wako, ni mdogo wako, ni ndugu yako. Sasa hivi ndio matumaini ya Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Umecheza Yanga, unajua pressure na unajua matamanio ya wana Yanga. Neno lako kwa Andrew Boyeli Tembo wa Kongo kuhakikisha kwamba anaenda kuifanya Yanga kupepea kwenye eneo la ushambuliaji.
Atacheza vizuri, yeye mchezaji mkubwa, amepita na timu kubwa sana. Amecheza Kongo nyingi, amecheza Zambia, na hapa atapambana kwa sababu anajua maisha yake ni mpira. Anapambana, Mungu kama atakusaidia yeye atafunga goli nyingi kwa sababu amechukua yeye hapa Yanga kwa sababu bameona mahela ameacha Yanga juu, unaona? Na yeye anakuja kupambana kwa sababu anajua huyu amepita hapa amefanya kazi vizuri. Tuseme kama mimi nimekuja Yanga nimecheza nimefanya kazi vizuri. Alafu unaona Bangala amekuja amefanya kazi vizuri. Na kila mtu anatoka Kongo anajua na mimi kama nilikuwa nakuja Yanga najua Papi Shishimbi, najua Mulinga, najua watu wamepita kule wamefanya kazi vizuri. Na mimi napambana kwa sababu kufanya kama unasema kama njia barabara ya Wakongo, kila mtu anapita kusaidia watu bako nyuma.
Chonga barabara.
Ndio hivyo tu.
Ni combination gani ambayo huwa unaimisi sana wakati unachezea klabu ya Yanga ambayo sasa hivi tayari mmesha separate? Combination gani ya wachezaji ambao huwa unaimisi sana ambao ulikuwa mnacheza pale Yanga?
Kama vipi sielewi vizuri.
Yaani ni wachezaji gani ambao unawahi kucheza nao na sasa hivi
Unafurahi kucheza nao katika eneo lile
Kwa sasa hivi.
unawamisi sana?
Kwa sasa hivi kama naangalia Yanga, naangalia Pacome, naangalia Maxi, naangalia Mudasi, naangalia na nani tena, na mmoja amekuja anacheza namba 10, nasikia kama Aziz ndiye ameleta hapa, sijui nani, Dumbia.
Doumbia.
Hivyo tu. Na Dube kwa sababu nilikuwa nataka kucheza Dube toka ilikuwa Azamini kwa Yanga.
Sasa. Okay.
Sawa.
Sawa. Wananchi wamewafunga Simba mara 6 mfululizo. Moja historia kubwa sana. Lakini
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.